Tunajua siku leo bwana Yanga wamefanikiwa kucheza na wamepata ushindi wa magoli 4, lakini kitu ambacho kimewashtua wengi ni baada ya kumuona Baba Levo bwana ameshinda hela, lakini hajazungumzia ni kiasi gani cha fedha, lakini ni kuanzia milioni 3 na kuendelea. Sasa ukipiga tathmini za haraka haraka milioni 3 na kuendelea, maana kwamba ni mpunga pia mzito. Lakini kwenye ukurasa wake wa Instagram moja kwa moja bwana amemtukana Stephane Aziz Ki kwa kukosa penalty, na hisi bwana Baba Levo kwenye mkeka wake labda alikuwa ameweka magoli 5, yani lazima kuwepo na magoli 4 au 5 ili aweze kuvunja kibunda kizito. Lakini baada ya Stephane Aziz Ki kukosa penalty, watu wamezungumza mengi sana, hata yeye mwenyewe imebidi amtukane kwenye mtandao wake wa Instagram. Sasa sijajua hatua ambayo itafuata kuwa atachukuliwa hatua gani, kwa sababu amemtukana kikubwa sana. Sasa sisi hapa tumeamua kukusogezea ili ufahamu kabisa kuwa kuna wakati kweli betting zinasababisha watu wasijitambue. Sasa Baba Levo kwa kuandika kwake huko, unaweza kukuta alikuwa ameandika kwa sababu ya uchungu, labda kuna kiasi fulani cha fedha alikihitaji lakini hajakifikia. Sasa yale mahesabu ya haraka haraka akaona da, inakuwaje hapa? Lakini tunajua kabisa kuwa Stephane Aziz Ki alitoka moja kwa moja Dubai, alikuwepo na dada yetu Hamisa Mobetto. Sasa watu wamehusanisha kuwa Aziz Ki kiwango chake kidogo cha kupiga penalty kimeshuka kwa sababu alikuwa yupo Dubai. Sasa najua kabisa kuwa watu hawakosi maneno ya kuzungumza. Siku zote wape watu tu kichwa, wanaendelea na story. Yaani unawapa tu kichwa cha habari alafu mtu anaandika story yako nzima ilivyokuwa. Sasa ndugu yangu Stephane Aziz Ki, kinachomkuta ni kwamba anatakiwa awe makini sana kuwa starehe zake na vitu kama ambavyo anavifanya afanye, lakini afanye kwa ruhusa na vitu kama hivyo. Lakini watu wengine wanachambua kuwa hili swala lisingepaswa kutokea kwa Stephane Aziz Ki kama best player kama yule afunge penalty kama zile. Kama ingekuwa ni penalty ile ndio inahitaji kufanya matokeo, yani maamuzi ya mwisho kwenye timu ya Yanga, maana kwamba Yanga kwa siku ya leo asingepata pointi 3. Lakini Pacome Zouzoua amekuja kurekebisha kosa ambalo ndugu yetu Stephane Aziz Ki amelifanya kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili pia Pacome Zouzoua amekuja ameingia amefanya maajabu makubwa na hatimaye tumeona wameweza kushinda penalty na kufunga ile penalty na golikipa pia ku appreciate kwa bwana Pacome Zouzoua anajua kupiga penalty. Sasa hapa ni lazima Saidi Ramovic pia aangalie kwa mchezaji upi ambaye kwa sasa anastahili kupewa penalty. Sasa hicho ni kitu ambacho anatakiwa kifanyia analysis kubwa sana, kwa sababu kuna wakati Stephane Aziz Ki utulivu wa kupiga penalty na ameshajulikana kuwa anatumia mguu wa kushoto, watu washakariri kuwa isipopigwa huku inaenda huku. Sasa hicho ndio kitu ambacho kinaweza kuponza pia kutokupata matokeo mazuri. Mimi naamini kuwa ikichukuliwa mtu ambaye anajua kupiga penalty vizuri, mambo yanaweza kuwa mazuri na hatimaye tukaja tukaona matokeo yakiwa mazuri sana. Lakini Baba Levo ya kwake ni kama jinsi ambavyo unayaona kwenye pita pita za video yetu hapo, unaona kabisa kuwa tusi ambalo amemtukana Stephane Aziz Ki kwa sababu ya kukosa penalty. Sasa penalty hiyo imemuumiza sana Baba Levo. Sasa sijajua kitita gani atakuja kutuweka wazi tu, muda sio mwingi tutakusogezea tena story nyingine hapa. Endelea kuwa mwanafamilia wa channel yetu, tuzidi kuhakikisha kuwa tunayajenga, tunayatengeneza na unajua taarifa mbalimbali ambazo zipo duniani na Afrika kwa ujumla.